Huku vita dhidi ya pombe haramu inapozidishwa nchini, baadhi ya wauzaji wa pombe walio na leseni katika kaunti ya Embu wamejiunga na maafisa wa usalama katika kukabiliana na pombe haramu na kuondoa biashara zinazouza pombe ghushi katika eneo hilo. Wakizungumza baada ya mkutano na kikosi cha usalama kikiongozwa na kamishna wa kaunti hiyo Jack Obuo, wametoa hakikisho kuwa wataunga mkono vita dhidi ya pombe haramu katika juhudi kumaliza uuzaji wa pombe haramu ambao wanasema umewapaka tope wauzaji wa vileo nchini. Kamishna wa kaunti akisema wameafikiana na wasambazaji wa pombe kushirikiana kufanya kazi pamoja kwa mujibu wa sheria.
Tumekubaliana na hawa distributors wakuwe an organization, wakuwe kama kikundi, organized group ambayo tunaweza fanya kazi na hawa ndio tutoe wale counterfeiters from the market. So tumekubaliana tutakuwa tuna share information, tunaelezana kama kuna kitu ambayo tunaona haelekei vizuri, na tunafanya hii yote kulingana na sheria.
Obuo aidha amesema kuwa kila msambazaji anapaswa kutoa habari kuhusu eneo lake la biashara na rekodi za kila mwezi za bidhaa kwa serikali ya kaunti, kwani kuna agizo kutoka kwa kamati ya kitaifa kuhusu uuzaji wa pombe kisheria.
Kila distributor anatakikana atupatie location yake, physical location ya premises zake kwa county. Na tumeongea na wale wote, wale distributors wote unaona hapa wametufurnish na physical address ya premises ambayo wanatumia kufanya biashara ya distribution. Secondly, masharti nasema lazima watupatie stock records kwa kipindi kama ya wiki, mwezi moja, monthly records, ndio tukue tuna monitor.
Wasambazaji hao wa pombe wakiongozwa na Carol Mwangi wamedokeza kuwa wanataka kujuana kama wasambazaji na wauzaji wa pombe ambao wamekubaliwa na serikali ya kitaifa. Mwangi akisisitiza kuwa katika mkutano wao na kundi la usalama, wamekubaliana jinsi ya kufanya biashara yao na jinsi ya kupiga vita pombe haramu.
Tunataka saa hii tukue tunajulikana distributors ni wagani, na tunataka kuuza zile pombe zimekubaliwa na serikali, zile kampuni zimepitishwa, zenyewe tunataka kudeal na zenyewe, na tumekubaliana na security team, every manufacturer ataleta distributor wake hapa Embu County mwenye atasimamia. Tumeagree the forum yenye tutafanya ili tuweze kujaribu kupigana na hizo pombe zingine zinakuja huku saa zenye asikubali.
Alice Muthoki, Undugu TV.